Wakati msanii wa Bongo Flava Faustin Charles aka Nandy akithibitisha kuachana na mchumba wake ambaye pia ni msanii mwenzake William Lyimo almaarufu kwa jina la Billnass, hizi ndizo sababu ambazo zinatajwa kuwa chanzo cha uchumba wao kuvunjika, na tumezipata, tunakusogezea moja kwa moja. Ni kombe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Bwana, tunafahamu moja kati ya kapu kubwa hapa nchini Tanzania kwa wasanii, ukimzungumzia Billnass ama Bill Nenga, anakuambia chupa limeamka na chai. Lakini pia Faustin Charles aka Nandy, bibia huyu ni moja kati ya ukapu ambayo ni maarufu sana, achana na ile ya Jux na Vanessa ambayo iliweza kuvunjika miaka kama miwili au moja hivi uliopita. Sasa unaambiwa siri ya fichuka sababu ya Billnass kumwagana na Nandy. Na unaambiwa wakati msanii wa Bongo Flava Faustin Charles aka Nandy akithibitisha kuachana na mchumba wake ambaye pia ni msanii mwenzake William Lyimo maarufu kama Billnass, basi sababu tatu zimetajwa kuwa chanzo cha uchumba wa kapo hiyo, yani tuseme uchumba huo kuvunjika. Wawili hao ambao ni mojawapo ya kapo maarufu iliyojizolea mashabiki wengi nchini walidaiwa kuwa kwenye mambo mengi sana ambayo wamefanya, lakini pia mipango ya kufunga ndoa ikiwa ni miezi michache baada ya Billnass kumvisha pete Nandy, na pete hiyo ilikuwa ni ya uchumba. Lakini hata hivyo, katika moja ya mahojiano ambayo yalisikika sauti ya Nandy, ama moja kati ya mahojiano ambayo yalifanyika juzi na kituo kimoja cha redio, Nandy alisema siko tayari kulizungumzia hilo swala sana kwa undani, ila utofauti upo na haya ni mambo ya kawaida katika mahusiano. Anasema tuna muda mrefu, we are not okay, ila sio kitu kikubwa, tumepeana break kidogo, ni vitu vya kawaida. Nandy na Billnass wamedumu kwenye mahusiano ama uhusiano wao kwa muda wa miaka 4, lakini ukiwa ni uhusiano unaotafsiriwa kuwa in and out, yani sababu zipo hapa. Lakini pia unaambiwa Koffii, moja kati ya wakongwe, pia wametajwa kuwa sababu ya Nandy ama uchumba wa Nandy na Billnass kuvunjika. Na unaambiwa Koffii ametajwa tangu mkongwe huo wa muziki wa rumba Koffii Olomide atue nchini, ikiwa ni Januari 26 mwaka huu. Kumeibuka fununu za Nandy na mchumba wake kutemana. Fununu hizo zilizidi kutoka ama kutoa mzizi, kuota mzizi pia baada ya Billnass kutohudhuria show ya Koffii na Nandy katika ukumbi wa Mlimani City, hali iliyoibua maswali mengi bila ya majibu. Lakini hata hivyo, ujio wa Koffii ambaye ameshirikishwa na Nandy wimbo wa Leo Leo ambao hadi hivi sasa umeshatoka video, ulidaiwa kumuweka Nandy bize na mkongwe huyo bila huku Billnass akionekana kuwa mnyonge katika baadhi ya pati alizoweza kuhudhuria kipindi hicho. Lakini suala la Billnass kukataliwa ukweni lidaiwa kuibuka siku nyingi na kusababisha fununu kuwa ndugu wa Nandy hawataki ama hawamtaki star huyo wa hip hop. Lakini pia ukweli huo ulikaribia kuthibitishwa na dada yake Nandy aliyejitambulisha kwa jina la Salama pindi alipokuwa akizungumza na channel moja ya mitandaoni. Lakini Julai 25, kama unakumbuka, mwaka jana, dada wa Nandy aliweka wazi kuwa bado ni mapema sana kwa mdogo wake kuolewa. Anasema, nukuu kwa yale ambayo aliweza kuyazungumza, anasema bado kwa mimi na familia yetu tunaona kuwa Nandy muda wa kuolewa bado. Hata mimi nilikaa uchumbani miaka mingi mpaka ninakuja kuolewa, kwa sababu ndoa ya Kikristo humwachi labda mkimbilie mahakamani. Kwa hiyo mtu anatakiwa kukaa na kufikiri ili msikurupuke, alisema dada huyo wa Nandy. Lakini kauli hiyo ya dada yake na Nandy ilikuja miezi michache baada ya Billnass kumvisha pete Nandy. Lakini Billnass aliweza kumvisha pete Nandy Aprili 10 mwaka jana, kama unakumbuka, katika hafla ambayo ilihudhuriwa na ndugu wachache. Aidha, wachambuzi wa masuala ya kisaikolojia na kimahusiano walisema umaarufu wa Nandy ambao ni dhahiri amemzidi Billnass vile vile unaweza kuwa chanzo cha wawili hao kuachana. Mmoja wa wataalamu hao, Mseko Kide, alisema dalili za kuyumba kwa mahusiano ya ambayo mwanamke anaonekana kuwa nguvu aidha ya kiuchumi au umaarufu kuliko mwenzie huonekana dhahiri. Lakini alisema hali hiyo inaweza kujitokeza iwapo wawili hao hawatakuwa wamejenga mahusiano yao katika misingi imara. Alitolea mfano uchumba wa Nandy na Billnass ambao ulionekana kulegalega tangu awali na kuongezea kuwa ni jambo ambalo halikuwashtua wengi, ingawa mashabiki walitamani wawili hao wadumu pamoja. Binafsi hata mimi nilitamani sana, lakini wawili hao Ambao waliwahi kufunguka kuwa kwa mara ya kwanza waliandaa ukurasa wa kimapenzi katika tua ya tamasha maarufu la Fiesta iliyofanyika mkoani Mbeya mnamo mwaka 2016. Wamepitia milima na mabonde mengi, hali inayotarajiwa na wengi kuwa sasa walipaswa kufunga ndoa. Lakini kwa mfano suala la kukataliwa ukweni, Billnass aliwahi kukanusha na kudai kuwa ni maneno ya mitandaoni. Nukuu, anasema kuhusu kukataliwa ukweni, sidhani kama ni kweli, lakini pia wakwe zangu mimi ni watu wa dini sana, hivyo nisingependa kuwaongelea sana kwenye media yoyote ile, kwa sababu ninachokijua mimi ni kwamba wananipenda kama mtoto wao na wamenikubali, alisema Billnass alipozungumza na gazeti moja la hapa nchini Tanzania. Bwana, ni moja kati ya story hiyo kutoka kwa Billnass ama Binnenga, kwambia chupa limeamka na chai na bibi Faustine Charles aka Nandy juu ya uhusiano wao huo. Bwana, hii ni moja kati ya sehemu ambayo ni jukumu letu kukusogezea kila story ambayo inatrend kupitia social medias mbali mbali. Basi Instagram account yetu endelea kutufuatilia kule kwa habari za michezo na burudani. Kumbuka tuna kipindi chetu ambacho ni Sport Hit ya Talent Online TV kila siku za wiki masaa 24, siku 7 hizo za wiki. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu.